Vipi mtazamaji wa Easymape TV, mimi naitwa Kibu Kibuta, Mr 10GB. Leo bana Easymape tumekuja kupiga story na mshikaji ambaye anauza nguo. Huyu ni mwana kabisa ambaye anahusika na upoaji kwa vijana hapa Kahama. Sasa tupige naye story, anaitwa JOSHUA OUTFIT, tufahamu nguo zake zinavyoenda, biashara anazozifanya mpaka hapa alipofikia. Usisahau tumepigwa tough na KC Bicycle City. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya baiskeli na baiskeli zote za mtumba kwa hapa Kahama. Wanapatikana barabara ya Ngaya Road, karibu kabisa na mashine za Ngasa. Mambo vipi?
Shwari inakuwaje?
Unyama ni mwingi?
Ah, wa kutosha.
Unyama ni wa kutosha.
Yep.
Naona upoaji unazingatia.
Yaani hivyo ni vitu vya kawaida kabisa.
Ah, okay.
Ukifika kwa Joshua lazima upoe kabisa na uzingatie kabisa hivyo vitu.
Ah, okay.
Yeah.
Fresh lakini.
Tuko poa.
Tupo kwenye mwezi wa maua, tupo kwenye mwezi wa Valentine Day.
Yeah.
Umejipangaje na Valentine Day?
Kwenye Valentine Day, kwenye swala la mavazi, tumezingatia engo zote. Wa kike na wa kiume, mizigo tayari ishawasili ipo madukani, maduka yetu yote. Kwa hiyo ni wateja wao kusogea maduka yetu yote wapendeze, kila kitu kipo, hakuna kitu ambacho anaweza akakosa, apata kila kitu kabisa.
Ah, okay. Watu wanakufahamu kama JOSHUA OUTFIT. Natamani kufahamu majina yako kabisa kamili, we majina yako ni yapi?
Yeah. Majina yangu kamili kabisa tofauti na JOSHUA OUTFIT.
Yep.
Mimi majina yangu kamili naitwa Ibrahimu Yakobo Muhabe.
Ibrahim Yakobo Mhabi. Okay, wewe ni kabila gani?
Mi Mkuria.
Mkuria.
Yeah.
Umezaliwa wapi?
Tarime.
Tarime.
Yeah.
Natamani kufahamu historia yako kwa ufupi, elimu yako, background kabla hujapata hata hii idea ya kuanzisha hizi JOSHUA OUTFIT uuzaji wa nguo. Natamani kujua huko background nyuma ulikuwa unafanya nini?
Background nilikuwa nafanya biashara ya kuuza nguo za mtumba.
Ah, okay.
Nilianzia kwenye nguo za mtumba, nikawa nafanya kazi kwa mtu. Yeah, katoka hapo kwa mtu nilikuwa nafanya naye kazi, tulizinguana naye. Nilifanya kazi kwake almost miaka 3, tukaja kuzinguana naye. Nikaja kuhamia kwa mtu mwingine tena kufanya biashara hiyo hiyo ya nguo za mtumba. Kwa baadaye kaja kubadilisha nguo zikawa za special tena, tukafanya naye kazi naye sana muda mrefu sana.
Okay.
Kwa mafanikio yalitokea kwa migongo ya watu hivyo kupita pita hivyo.
Ah, okay, mpaka sasa hivi tuko hapa.
Yeah.
Na niambie sasa JOSHUA OUTFIT ilianzia wapi na ilitokea wapi? Idea mpaka unaanzisha na umefika hapa.
Idea kwa role model wangu ni mtu mmoja hivi namuappreciate, ni tajiri yangu, ndo idea zangu nilikuwa nazichukua kwake.
Ndio. Mhm.
Nilikuwa nafanya naye kazi before. Kwa kila kitu nilichukua details zote kutoka kwake.
Ah, okay.
Ndo sasa hivi naona JOSHUA OUTFIT iko hapa, nina matawi sehemu tofauti tofauti, Musoma, Kahama, yapo matawi mawili soon tutawajuza na kitu kingine, eza mikoa mingine.
Mm.
Yeah.
Nitajie sifa ya kabila lako, sifa moja tu ya kabila lako.
Sifa moja ya kabila letu ugomvi, ukorofi. Kwa kwenye swala la ukorofi sisi ni watu wengine ni watata fulani hivi, ndio maana hata kwa watoto wa kike ukimwambia wewe ni Mkuria lazima akuogope.
Okay.
Yeah.
Natamani sasa mimi nifahamu tena. JOSHUA OUTFIT, kwa nini uliwaza maduka yako yawe JOSHUA OUTFIT? Kwa nini ukuwaza brand name nyingine? Hiyo JOSHUA OUTFIT ulitoa wapi?
JOSHUA OUTFIT kwa sababu mimi na majina mawili. Kwa nini sikuliita Ibrahimu Yakobo?
Yeah, sure.
Kwa sababu mimi nilivyofika mjini watu wakaanza kuniita majina tofauti tofauti. So unaona? Sasa nikaona bora niliite ili JOSHUA OUTFIT. Before nilikuwa naitwa Joshua. Kwa outfit ni ambayo niliongezea baada ya brand nikaona kama vile na inakuwa. Yeah.
Kwenye maduka yako watu wanajiuliza mzigo unatoa wapi? Kwa sababu kwenye maduka yako yote toka watu wanatembelea na mtaani huko watu wanazungumza, sababu mikato yako inasambaa sana. Natamani kufahamu mzigo unautoa wapi sana, kwa sababu unaona unaleta kodi mpya nyingi na haziishi dukani. Mzigo unatoa wapi?
Mimi mizigo yangu nafuata nchi tofauti tofauti.
Ndio.
China, Uturuki, hivyo. Lakini ambapo nimeinvest sana ni China. Mizigo yangu yote inatoka China.
Okay, sawa. Wafanyabiashara wengi wa nguo wamekuwa wanafata sana mizigo China. Natamani kufahamu siri ya wafanyabiashara kama nyinyi ambao mnauza nguo.
Kwa nini China? Kwa nini hamchagui sehemu nyingine? Maana soko ndo liko huko au ni virahisi kuingilika China au ikoje? Imekaaje hapo?
China ni rahisi kwenda na pia na kwa soko sasa hivi kila mfanyabiashara nako kuangalia ni China. Hamna soko lingine tofauti na China ambalo utaenda utapata nguo tofauti na China. China ni soko kubwa. Kwa kila mtu lazima angalie China. Akitoka China labda anaangalia India, Uturuki, so unaona.
Okay.
Lakini kwa soko kubwa ni China ndo unaweza ukapata bidhaa yoyote unayoitaka. Yeah.
Okay. Una muda gani toka umeanza kufanya hii biashara ya nguo mpaka sasa hivi?
Sasa hivi na almost wa miaka 6 kwenye biashara.
Yeah, okay. Wafanyabiashara wenzako wengi wanafanya sana promotion ya maduka, nguo zao, bidhaa ambazo wanazitoa. Kwa wewe promotion sioni unafanya sana kubwa. Hii imekaaje kwako lakini pia unapata wateja, ufanye promotion kubwa ni kwa sababu una kodi nzuri sana kuzidi za wengine au imekaje?
Kwenye swala la promotion, mimi wateja wangu nishawatengeneza na nishawaaminisha mimi nauza kitu kizuri na ni brand. Kwa hiyo haina haja ya kufanya promotion, si unaona? Before nilikuwa nafanya promotion, yani nikawa naona ule muda wa kuanza kujikipu kufanya matangazo ukawa unanikosa. Kwa hiyo nika invest kwenye kupoteza muda kuwaletea vitu vizuri. Kwa hiyo ndio hicho kitu kilinipelekea kunibana, kakosa muda kuweza kufanya promotion. Lakini kwa sasa hivi kwa mwaka huu 2025 nimejipanga vizuri na sasa hivi nimeandaa page na watafuta wadada wazuri wa kuweza kufanya promotion hiyo.
Okay. Kwa kufunguliwa kwa maduka kama Vunja Bei, Sodox 69 Fashion, haya maduka ni makubwa na ambao wanafanya hizi kazi ni watu wakubwa na ni maarufu. Kwa wewe imekuathiri chochote kwenye upande wako wa kibiashara au imekaaje hivi?
Kwangu mimi kwa upande wangu haijaniathiri popote, kwa sababu wateja wangu nimewaaminisha na wanajua bidhaa yangu nauza. Kila mtu ana nguo, hiyo nguo ni bora, ni nzuri, ina quality kiasi gani. Kila mtu ana nguo na eza ana wateja wake.
Okay. Nini siri ya mafanikio yako? Nini siri ya kuwini hii biashara? Kwa sababu umekuwa kwenye hii industry ya kuuza nguo muda mrefu. Nini siri ambayo imekufanya wewe kuwini?
Siri ya mafanikio, juhudi zangu kupambana na poteza muda mwingi kupambana kuleta vitu vizuri hivyo.
Okay. Umekuwa ni mtu wa safari sana kama ulivyoniambia, una mzigo na unafuata China na sehemu zingine za nje na tofauti na Tanzania. Natamani kufahamu safari yako ya kwanza kwenda China ilikuwaje? Nataka unipe story hapo kidogo. Ilikuwaje safari yako ya kwenda China?
Safari yangu ya China ya kwanza safari yangu nilitarajia kupanda ndege hapa kwenda Dar, sikuwahi kupanda.
Ya kwanza kabisa. Okay.
Lakini mimi nilitamaniga nipande ndege ya kwenda safari ndefu kabisa. Nikasema ndege nitakayopanda kutoka hapa ni ya kwenda China moja kwa moja.
Yeah, okay.
Yeah. Kwa kuhusu safari ya China ni kitu ambacho nilikuwa na ndoto nacho, nilikuwa na wish nije kwenda China. Yeah, maana kuna wafanyabiashara wenzangu nilikuwa naona nachukua idea kutoka kwao, wakanipa njia hizi, fanya hivi, fanya hivi. Mwisho wa siku nikafanikisha kaenda China.
Okay, ndio hiyo safari yako ya kwanza. Kwa sasa hivi tuna muda gani toka tumeanza safari zetu za kwenda China? Tunaendaenda sana naona.
Tunaenda mara kibao.
Imekuwa kama vile Kahama tu Mwanza.
Yaani sasa hivi imekuwa ni kama tu Dar.
Kahama tu Dar.
Sio kama tena na nini. Yeah.
Okay, sawa. Anatamani kufahamu malengo yako ni yapi kwa unavyojiona JOSHUA OUTFIT unaiona wapi kwa miaka 5 mbele?
JOSHUA OUTFIT kwa miaka 5 mbele au kwa miaka 5 iliyopita, Mungu ana bless na inazidi kukua vizuri, hamna changamoto zozote, tunazidi kuwekeza nguvu na kupambana zaidi.
Yeah. Tofauti na JOSHUA OUTFIT tunafanya kitu gani kingine?
Tofauti na JOSHUA OUTFIT kuna baadhi ya vitu vingine tunavifanya vile, lakini ni asset, ni tofauti na vitu ambavyo kuviingiza personal kwa watu, yeah.
Okay. Ni mtu wa vyupa, gari ni nyingi sana, ni mtu ambaye unakula good time, una enjoy.
Yeah.
Natamani kufahamu gari yako ya kwanza ilikuwa ni gari gani?
Gari yangu ya kwanza ya ndoto ilikuwa ni kumiliki BMW, lakini sikuweza kuitimiza au kuinunua.
Ndio.
Nilikuwa na ndoto ya kumiliki either BMW au Mercedes Benz, unaona?
Yes.
Lakini nikatimiza mojawapo, nikamiliki Mercedes Benz. Ndio sasa hivi napambana nayo.
Okay, hongera sana. Kwa hiyo tunaelekea huko tena kuchukua hiyo tutimize ndoto zaidi.
Kuna nyingine tunazidi kupambana, tutaiintroduce tu muda wowote.
Yeah, okay. Natamani kufahamu pia changamoto ya biashara hii ambayo unaifanya wewe.
Kubwa.
Watu wengi wanajua wauzaji wa nguo hawapati hasara. Wengi wanajua biashara imenyooka tu na iko fresh. Natamani kujua changamoto ambazo wewe unaziona zinakuhangaisha kwenye biashara ni zipi?
Changamoto zipo, hakuna biashara ambayo haina changamoto. Unaweza ukafikisha mzigo
Yeah, ndio.
ule ukapanga bei fulani ujiuze, afu matokeo yake wateja wasikipokee ulivyokuwa umepanga. Kwa changamoto zake ni hizo. Eza nguo usiuze ikawa unaiangalia unakuja kuishusha hadi bei ya kuiuza bei ya sale. Yeah.
Okay, tumeoa au tuna bebe?
Nimeoa.
Umeoa? Watoto wangapi?
Na familia na watoto watatu.
Kwa hiyo tunategemea kwenye Valentine hii, huu mwezi wa makopa kopa fresh zaidi.
Lazima wa enjoy, si baba bado kijana.
Sawa, nakubali.
Yeah.
Nataka tufahamu kingine ambacho unahitaji wewe ukizungumzie. Branch ambazo umezisema kwa kama una maduka mawili, kuna Musoma, Tarime.
Huu mwaka kitu nilicho plani ni kuongeza plant yenyewe itakuwa inahusika na uuzaji wa jumla tu ni Dar es Salaam.
Ah, okay.
Maana wateja wengi sasa hivi ninavyoanza kufanya promotion wanakuwa wengi ni wa Dar es Salaam, walikuwa wananiambia basi tuletee duka huku, tuletee, tunaambia taratibu tutasogea. Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri kitakuja muda wote.
Tofauti kubwa ya Joshua Outfit na maduka mengine ni ipi unaiona?
Tofauti ya Joshua Outfit, Joshua Outfit anauza vitu vizuri. Mimi sijawahi kumuuzia mteja kitu weza akaenda akalalamika akanani. Mteja hata leo nimuuzie akaenda kama miezi mitatu minne, lazima arudi anitafute.
Ah, okay.
Aeza sijawahi kugombana na mteja yoyote. Ni watu ambao na show love nao sana wateja wangu.
Ah, okay. Kitu gani ambacho kilikukatisha tamaa kabisa ukiwa katika utafutaji wa kuifanyia Joshua Outfit kuwa mbele zaidi? Unakumbuka ni kitu gani?
Kitu kilichonikatishaga tamaa kipindi nafanya kazi kwa matajiri. Matajiri sio watu wazuri.
Wamekufanya nini matajiri?
Matajiri hivyo tu, sijui matajiri wana mambo mengi. Lakini sio mbaya, namshukuru. Mpaka sasa hivi napambana. Siwasemi vibaya, lakini matajiri ninachowaambia na kuwasisitishia, mnapofanya kazi na watu hakikisha kuweza kuwatendea haki zao, sio kuwatendea unyama. Maana wote ni binadamu. Huo muda hata angekuwa hafanyi kazi, angefanya vitu vingine, angeweza kufanya mambo makubwa kuliko kumfanyia mtu ukatili hivyo.
Ah, okay. Una kipi cha kuambia wadau ambao wanakufuatilia wewe kama Joshua Outfit, lakini pia wanafuatilia hizi branch zako ambazo zipo mpaka sasa hivi na ambazo unatarajia kuzifungua? Watu ambao pia wako nje ya Kahama wanakupata vipi au wanafika vipi kwa Joshua Outfit? Unawaambia vipi na unawaelekezaje?
Joshua Outfit Style tunapatikana Kahama. Tunapatikana Kahama opposite na Petro Africa, mataa kupanda. Duka lingine linapatikana Losha A Lodge opposite. Ya sisi na uuzaji wa nguo za kiume na za kike. Popote ulipo tunaweza kukutumia nguo na ikafika kwa wakati. Kutumia mzigo kwa uaminifu popote ulipo tunakufikia kwa wakati. Na tufanye biashara ya janja janja.
Kuwa na Joshua Outfit, mshikaji ambaye anauza nguo kwa hapa Kahama, lakini pia kwa ana branch zake nyingi kama Musoma, Mwanza na sehemu zingine. Kwa hiyo tumepiga naye story, nadhani umeelewa. Ukihitaji upoaji kwa huu muda ambao tupo tunaelekea kwenye Valentine Day, kwa hiyo unaweza kufika kwa Joshua Outfit, ana nguo kali, ana kodi za kiume za maana kabisa. Hata wewe mdada unaweza kufika kwenye hayo maduka ukachukua kitu kwa ajili ya kupoa. Mimi naitwa Kibu Kibuta, hii ni Easymape TV, Easymape Media. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za mitandao, tunatumia jina moja tu, Easymape TV.